Sasa nataka tuanze tu moja kwa moja kwa shughuli nzito, manake jana kumekuwa kwamba umekuwa katika makao makuu ya upelelezi DCI. Nick Mwendwa alienda kufanya nini pale?
Ukiwa kiongozi kama mimi, kutoka wakati mwingine ukienda pale wewe Joshua, uende useme kuna mipira zimepotea pale mtaani kwenyu, Nick Mwendwa ataitwa akaeleze hizi mipira mambo gani hayo. Kwa hivyo kwenda DCI ni jambo la kawaida, nimekuwa pale mara 4 nafikiria. Sasa mimi nimeshangaa sana jana tena imekuwa news kali sana.
Wewe si mara ya kwanza hii.
Lakini pia si kushangaa vile, ni kwa sababu tunajua huu ni wakati mgani. Huu ni ule wakati wa kuhesabu kwa debe. Na kitu chochote mtu anaweza kufanya isihesabiwe yako kwa debe atafanya. Na tunawajua kwa sababu tumekuwa pale DCI siku nyingi, wajua tumekuwa pale watu karibu 15 tumekwenda pale FKF siku kadhaa zilizopita, mwaka uliopita. Haikuwepo hapa hii maneno.
Sasa hii ya jana hii ndio ilikuwa nini?
Lakini sasa kwa sababu hii ya jana inalenga debe. Na debe wajua sasa ukitoa Nick Mwendwa, kuna wale watu umekuwa ukiwa host hapa sherehe watakuwa nayo kwa sababu wanajua pande ya kuhesabu zile kura pale Kasarani kuna pressure, lakini nilikuwa pale na maafisa wazuri, nikatembea pale mara kadhaa, wakaniuliza maswali waliokuwa nayo, mambo ya 244 million, tukajadiliana na tukakubaliana kwanza tena wakiwa na maswali mengine nitarudi. Kwa hivyo sitakuwa mara ya kwanza ama ya mwisho. Na kingine ni hivi, kitu moja nimekuja kuona ukiwa kwa hizi shughuli kama zangu za uongozi wa nchi nzima, wakati mambo ya pesa yakitajwa kwa jambo moja ama lingine, especially pesa ya umma, kuna wakati utaulizwa swali hapa na pale. La muhimu ni hivi, ukiulizwa swali waweza kujibu. La kwanza. La pili ni kama umefanya vile inavyofaa, basi. Kwa sababu sisi kwa mara ya kwanza, Joshua wewe wajua, tulikuwa na timu ya Harambee Stars kwa miaka 15 ikaqualify kwenda AFCON.
Ndio hapo hapo mkapewa hicho kitita shilingi milioni 244.
Tukapewa kitita kwa mara ya kwanza Joshua, tukalipa wachezaji milioni 78, haijawahi kufanyika kwa historia ya Kenya. Kwa mara ya kwanza tukapeleka hii timu matayarisho pale France, Wakenya wakiona kwa runinga kila siku, matayarisho sambamba, hata waziri alikuwa pale akayaona yakamridhisha, wakumbuka. Tukakwenda pale Spain. Yule kijana mdogo Ayub Timbe akichenga wale wa Congolese, akiwakalisha chini, Olunga akipiga bao, Wakenya wakishangilia. Tukakwenda Egypt, tukashinda mechi moja, na zile timu tulikuwa nazo mbili ndio zikakwenda wapi? Finali. Hakuna kampeni nyingine ya football. Nimeona leo picha ya vijana waliokwenda pale 2004 Cup of Nations.
Tunisia.
Ukiangalia picha yao na zile jacket wamevaa na uangalie hii makroni yetu, presentation peke yake inatel. Kwa mara ya kwanza tulifanya hiyo kazi. Kazi nzuri zaidi tukaifanya, lakini wajua kama kuna maswali tumekuwa tukiyajibu na tutaendelea kuyajibu. Hayo ndio mambo yalikuwa pale DCI.
Hapo hapo sasa ngoja nimlete Victor Mugubi Wanyama ambaye ni nahodha wa timu ya taifa kandanda Harambee Stars na anakipiga na Montreal ya kule Canada. Alitoa kauli yake, tuisikie alafu ndio tujibu.
Sawa.
Federation iliset ndio yenye tu watatupea. Coach akakataa. Coach akasema hii do ni kidogo. Coach akaanza nikamwambia pia mimi hii do ni kidogo. Hii do ni kidogo, haiwezi. Sasa ndaongea kwa na nafaa kuweka kila kitu open ndio kila mtu ajue. Federation kwa sema at 50 million juu hii do yote tumepewa ni ya budget. Ati wacheni sisi tuchukue, tupatieni 15 million tukamilishe bajeti yetu, nyinyi mchukue 35 ile mgawane kama team. Mimi nikamwambia no. Akasema haiwezekani. Hamwezi kuchukua 35 million na sisi ndio tumepiga hii biashara, tumetoka mbali. At least mimi nataka kila mchezaji mwenye alikuwa involved katika hii journey apate kitu. So nikasema okay, iko hivi. Si tutaki, hatuchukui hiyo 35. Patieni 40, patieni 40. Nikasema patieni, sorry, nikasema patieni 45, alafu hii nyingine kaeni nayo ni sawa, na tupatieni 45. Fanyeni hivi. Si mmekata, mmesema hiyo pia ni ngumu. Sawa, patieni basi 38, Alafu nika negotiate mpaka 38, nikamwambia sasa patieni 38, hiyo inabaki. Handolini nao wakasema watahandle wale wachezaji hawakukuwa na maofficial wale walituanzia mbele kina Ukumbi au nikasema hao lazima kila mtu apate, kwa sababu yani haijakuwa ni tu sisi peke yetu, kila mtu akuwa amepata.
Victor Mugubi Wanyama amekukujia moja kwa moja kutoka Canada, ikiwa ni kwa hisani ya Madigot TV. Rais wangu hapa ni kama katika kile kitita milioni 50 alitoa naibu rais William Ruto. Hapa kama namuelewa Victor Mugubi Wanyama anasema kwamba milioni 12 mlichukua
Makori, huyo ni kapteni wangu safi sana. Tumefanya job poa, amerepresent nchi yake kama captain. Tulikuwa sisi ndio ile nchi peke yake. Nchi zikifanya ma strike katika AFCON, haukuona Kenya ikifanya strike. Na wajua nchi nyingi zilikuwa zinagoma hata kwenda kucheza kwa sababu ya uongozi wake na sisi. Sasa tuje kwa mambo ya 50 million. Nilikuwa on record hapa kwako kwa TV nikisema kwamba 70% wachezaji, 30% FKF tulipe nayo mambo kwa sababu kuna mabili, na ilikuwa clear.
na mkaelewana,
Na ilikuwa clear. Sasa vile tulifika pale, wachezaji ni wachezaji. Hiyo ni sasa hebu contrast nilipokuja hapa 2016 nikifanya campaign. Sasa captain wangu anaongea kuhusu 40 million. Ule wakati alikuwa anatafuta tiketi ya kuja Kenya. Hiyo ni conversation poa sana. Mimi nafurahia akieleza kwa sababu hii ni negotiation. Tuliwaambia 70-30 ndio policy. Wakasema hapana president, uongezee kidogo. Tukajadiliana, tukakubaliana.
mkajadiliana kwa maelewano.
Na ndio maana uliona AFCON yetu haikuwa na utata mambo ya pesa. Kwa hivyo kile Victor anasema ni kweli. Kama captain he wanted some more. Kama president niko na mabili za kulipa. Tunajadiliana, tunafikia, tukakubaliana. Sijui kuna watu wameichukulia ni kama sasa pesa inaibiwa, sijui ilikuwa nini, kwa sababu captain ameongea. Niliongea na captain juzi. Akaniambia mimi nimeeleza tulifanya nini president. Mimi nashindwa hawa watu. Wengine gazeti nyingine uniandika kila siku huko walisema mimi ni former president, nashindwa wanaongelelea mambo ya leo kwa mtu amefanya kazi vizuri, kwa sababu pesa naye lazima ufanye kazi nayo Makori. The only thing hao watu wanakunywa wine pale Karen wanaweza kuongelelea ni mambo ya pesa. Kwa sababu hapo ndio wanaweza kuja wakafinyilia kuna kitu mbaya imefanya. Walikuwa wapi? Tulikuwa tunapewa pesa kuanzia 2016. Walikuwa wapi? Tulienda Ethiopia. Home and away tukidraw tukicheza hapa tukapewa 25 million. Mbona waongelelei hayo? Kwa sababu ni wakati wa kura, Nick Mwendwa, kura zipo zimejaa kwa ile kitita yako unasemanga. Sasa hiyo kura the only way kuiharibu ni huyu mjamaa afunguliwe mashtaka. Hapo ndio tuko. Mambo ya pesa kwa hii team hayakuwepo. Wachezaji wanapata 1.3 million, wachezaji wanapata 1.8 million, captain anapata pesa zake, kocha anapata pesa zake. Halijawahi kufanyika tena kwa historia ya Kenya. Na hapo ndo uchungu wa opponents inaingililia. Wataelezaje? The only way wanaweza fanya ni kuchocha hapa na pale, kwa sababu na wao wengine wakiwemo kwa ofisi ni kunafanyika. Wajua, sitaki kusema. Pesa ilikuwa inapotea, ndio maana sisi tulikuja Quran. Pesa ilikuwa inapotea. Sisi tunakuja kwa runinga tunaongelelea figures. Kwa sababu hakuna pesa imepotea Makori. Na kila mtu ampata yake, na mimi nashukuru DCI wataangalia, wengine wataangalia, tutaendelea kuangalia. Na mimi si niko kwa uchaguzi baba. Uchaguzi unakuja. Mungu akipenda nitachaguliwa tena kwa sababu mimi najua kura nazo tuko nazo za kutosha. Alafu hizi miaka 4 tutakwenda World Cup. For example, tukikwenda World Cup Makori itakuwa ni 800 million. Tutarudi hata DCI tena tu kwa sababu wataleta.
Hapo hapo tusalie hapo kwa DCI ndio tumalize, tuingie katika masuala mengine manake mambo mengi. Ile Obivan pia walikuswali manake ilikuwa inagharimu kitita cha shilingi milioni 125.
Mambo ya Obivan tulimaliza mwezi wa pili na DCI. Ndio nimekwambia sio mara ya kwanza nimekwenda DCI. Mambo ya Obivan tulifanyiwa interview, tukaandika statement mwezi wa pili. Na hiyo haikuja kwa TV kwa sababu hawakujua.
Hii ya jana ni kuchocha, wanachocha. Wameningoja pale na makamera kubwa kubwa kwa gate wewe. Hey, jana ilikuwa ni ile siku. Sasa picha hawakupata kwa sababu ni kushangilia, utakushangilia. Ni wakati wa kura, na hii kura ina mambo yake, ni ya football, ni special. Ndio maana unaona ma back page leo zimejaa. Sijui ni kwa nini wenzako leo kidogo hawajanipata.
Hapo hapo hiyo Obivan bado itakuja kuweko? Maana muda mrefu hai tuione inaitwa Obivan hewa.
Itakuwepo. Hiyo Bivan Ewa nani wanaiita?
Unawajua pia.
Wewe ni wale wazee wa kunywa wine. Kwa nini? Kwa sababu tuko clear, nimekuelezea zamani, nikakwambia sisi tumefuata utaratibu na FIFA, tukalipa kampuni, lakini baadaye kampuni ikawa na shida, inaendelea administration. Ukifika wakati Obivan itapatikana, mimi sina doubt itapatikana. Kwa hivyo ni mambo wanarudia, hakuna kanda ingine ya mziki wanacheza. Kanda inachezwa hiyo ya 244 na hiyo ya Obivan. Wanakuchezesha mpaka wewe hiyo kanda. Lakini mimi nafurahi kwa sababu kwa mara ya kwanza kwa uongozi wetu tunaongelelea haya mambo peupe. Tunasema huyu Victor alipata pesa fulani bila kuficha, tunayaongelelea yote kwa wazi na kuna stakabali za kuonyesha hivyo. Zamani haungepata hata invoice kwa ile federation. Sisi hatukupata hata yoyote, imekuwa handed over kwetu. Tumefanya progress kubwa sana, na hawa wenzangu wanaokunywa wine pale Karen, unajua walipigwa 2016. Imekuja wakati sasa wanataka kupiga comeback. Shukisha huyu Nick Mwendwa alitutoa. Mtoe huyu. Ni wale makatelo wa football wamekuwa kwa hii shughuli ile miaka 30 iliyopita tuliwakata kwa hii maneno. Hii maneno kutoka hapo.
Tuingie kwa kocha mkuu wa Harambee Stars ambaye aliondoka na kampisha Francis Kimanzi ambaye kwa sasa ndio kocha mkuu, Sebastian Migne.
Sebastian,
Sebastian Migne anadai kwamba kuna madeni yake mnayo. Ni yepi na iweje kwamba hadi dakika hii hamjamlipa? Kama ni ukweli.
kwa mara ya kwanza Joshua, tulikaa chini na kocha tukakubaliana naye kwamba ataondoka baada ya kufungwa na Tanzania. Na tukakubaliana kwa sababu kandarasi yako ni mpaka 2021 Julai, wewe ondoka kwa sasa, lakini sisi tutakushughulikia hivi na hivi na hivi. Tukaandikiana kandarasi. Wacha wale makocha wengine walikuwa tu mtu anavurushwa, unaambiwa wewe toka hapa wewe bure. Tukakubaliana, tukaandikiana. Sebastian familia yake ikaendelea kuishi Kenya mpaka hadi sasa ipo hapa Kenya. Tukaendelea kuwapa na nyumba, tukawapa na gari, tukawapa na dereva. Sebastian kuanzia huo wakati mpaka hii wiki ya jana akiongea, tumemlipa shilingi milioni 12. Tukakubaliana hivi na huyu kocha, wewe ondoka, tutakulipa mpaka mwezi wa 3. Na nimeeleza haya mambo lakini kama compromise, lakini ukipata kazi nyingine tutawacha kukulipa.
Mwezi wa tatu huu mwaka.
Mungu akatusaidia, alhamdulillah, akapata kazi Joshua mwezi wa 10. Wapi? Equatorial Guinea. Tukatimiza mambo yetu naye. Ndio kuna, kwa sababu pia shirikisho wajua mambo yake ya pesa, pesa uchelewa, kuna milioni 2-3 hajapata. Lakini nakuambia leo kwa sababu limekuja na tuliongelelea, tumeshamlipa shilingi milioni 12 pamoja na shilingi milioni 2 wiki iliyopita. Umenipata? Sisi ni shirikisho la kwanza kupanga haya mambo vile inafaa, kutoa kocha kwa ofisi, kukubaliana naye na kutimiza. Kuna delay. Sasa kama umelipa shilingi ni 16 na umelipa mtu 12, 13 na umempa nyumba, umempa gari, umekaa naye mpaka siku ya mwisho, si umefanya vizuri Makori?
Kwa hiyo kama ngapi hivi anawadai?
3 4, tutafanya hesabu 3 4, kwa sababu labda kuna utata pale na pale, kuna allowance moja yake hakupata, lakini yeye tumemlipa pesa zake wakati pesa zinakuja vile inavyofaa. Nafikiri labda yeye aliongea kwa sababu labda aliona saa pesa zinachelewa, labda za FIFA zingine kumalizia itakuwa shida. Na yeye nikwambie, alipenda Kenya mpaka wataka kuishi hapa Kenya kwa sababu ya ile ukarimu tulikuwa nayo kwake, kwa sababu ya kutimiza mambo yetu kwake. Hana mshahara wowote akitoka Kenya ulikuwa hujalipwa. Difference kubwa sana na yale mambo mengine. Najua nataka kuyaongelelea pia.
Adel Amrouche, kocha ambaye aliwapeleka kotini kule CAS akapewa shilingi milioni 109.
Yes.
Kitita kinono zaidi.
Yes.
Ilikuwa inasubiriwa kwamba FIFA ingetoa uamuzi wake mzito, lakini FIFA ikalegeza kwa kiasi fulani. Maamuzi ya FIFA yalikuwaje na utasemaje?
Hii unajua inateleza kidogo kwa sababu kuna wenzetu wanangoja nitamke maneno.
Kuna wenzetu walikuwa wanangoja Kenya ifurushwe kwa World Cup, ndio sasa iwe tena kama back page leo yote imechorwa. Nataka kuambia hivi, Kenya haitofurushwa kwa World Cup. World Cup ya 2022 Makori, niliyokuwa hapa nikikwambia iko na doubt, tutakwenda hiyo World Cup.
Dana mwelekezi wangu, kama unaona Adel hapo mweke angani.
Haya mengine sitaki kuyasema kwa sasa, nitanyamazia hapo, lakini nataka kukuambia hivi, Kenya itakuwa 2022 Qatar, ile World Cup ambayo mahasidi walikuwa wanataka shirikisho la Nick Mwendwa isiende, na wakafanya lolote na wakaandika na wakashirikiana na huo kocha kuandika mpaka huo kocha anataka mimi ni resign. Pia sasa amekuwa opponent huyu kocha, ni opponent kwa hizi siasa sasa, lakini haina shida, mambo yake tumeyachora sisi, uchora sisi tuchora, tukayachora, tumeunganisha. Sitayaongea kwa sasa kwa sababu si vizuri kuyasema kwa sasa, lakini natakwambia hivi, 2022 Qatar, Joshua, naona ukishuka pale na tai yako ukifanya mambo pale kando ya kiwanja.
Hapo hapo katika mwaka 2022 Katari, wakati unafanya kampeni kama naweka kumbukizi nzuri mwaka 2016 pale, ulikuwa umetoa ahadi kwamba Harambee Stars kwa mara ya kwanza Qatar. Bado ndoto ingali hai?
Ndoto yangu ipo kwa sababu leo nimerudi kukuambia vile tutakuwa katika qualifier. Pale katika qualifier mimi sisemi lazima tutakwenda, lakini mpira utadunda na tutaichapa. Wacha COVID iishe, tuwe bado healthy, unaona mambo vile inaendelea. Lakini news nimekuletea kwako leo ni kwamba 2022 Qatar, Kenya ipo. Kuna watu wale wazee nimekuambia wamekaa ile base. Hii news kwao ni mbaya sana, ya kutakia nchi vibaya, kwa sababu Nick Mwendwa lazima aanguke hata kama nchi itaanguka. Na anakwambia hivi, huyu Nick Mwendwa akawa mgonjwa leo, hata haya na DCI na nini na nini yote yataisha.
Hapa naona ingekuwa starehe kabisa uipasue pasue kidogo, kwa sababu malipo ya Adel yatakuwaje?
Nikienda hapo kuna wazee watasherekea. Hatutaenda hapo. Mimi nimekueleza hivi kwa show yako Makori, Kenya ipo katika 2022 Qatar. Hii michezo tutacheza siku zijazo pale mbele, nitakuja hapa nitayaongelelea haya maneno. Kwa sasa si vizuri niyataje.
Shirikisho la kandanda duniani FIFA lilikuwa lifanye mkutano na ninyi ambapo ni huu mwezi, lakini kwa sababu ya corona ikawa kwamba kumetulia, labda wamezungumza nanyi.
Wanasema hivi, huu ugonjwa hata wao hawako kwa ofisi. Na nakueleza hivi Makori, kwa mara ya kwanza ile FIFA Congress nimekuwa nikienda tangu 2016 itafanywa kwa mtandao. Nchi 211 zitafanya mkutano mwezi wa 9 kwa mtandao. Kwa nini? Kwa sababu ya mambo ya COVID. Na FIFA inasema hivi, lazima kura ifanywe kwa ballot secret na mkono. Hakuna mtandao kwa mambo ya kura ya FIFA.
Kwa hiyo ni hadi COVID-19 itingike.
Sio lazima, labda tutapata njia, tunaweza kupata permit ya kuleta hawa watu hapa wakapiga hii kura. Tunangoja watuelekeze, watuambie vipi. Hawa wazee na kuambia Nick Mwendwa lazima waanguke kwa vyovyote. Sasa ile kesi walipeleka kule tribunal kwa mara ya pili, kura ikaambiwa isiendelee. Walirudi huko tena na maada mengine, funga hii bank account ya shirikisho, fanya hivi, haipatikani kufanya hivi na hivi na hivi. Hawalali, watalala tu, labda Nick Mwendwa akishikwa na COVID ndo watalala. Sasa hiyo ndo shida tuko nayo, sio mambo ya uongozi. Mimi nafurahi sana hawa watu wanaleta hapa, waje tuzungumze nao maada, tumefanya nini, wataka kufanya nini, na mimi nimefanya nini. Kama wale walikuwa huko CECAFA, pia waseme CECAFA walifanya nini, pia mimi niseme nimefanya nini. Wale walikuwa kwa zile enzi za usiku waseme kwa usiku pia walikuwa wanafanya nini ndani ya usiku. Alafu haya mambo yote tuende wote pamoja kwa ballot. Lakini nitakwambia hivi la mwisho la hiyo mambo ya ballot, instinct yangu inanionyesha hapa siku zijazo hizi chache zinakuja, ile debe pale Kasarani italia, na hiyo debe ikilia, nataka wakija hapa Makori uwaambie wasitoroke. Hivyo vile wanakuja hapa wanasema, na wale hawakuji hapa kwa sababu uso imeshakuwa shida, waje Kasarani tuhesabu, tumalize mambo.
Tuingie masuala ya KPL, ligi kuu ya kandanda ya Kenya. Nick, imekuwa kwamba umetangazwa Gor Mahia ndio bingwa, City Stars wamepanda kutoka chini kama bingwa wa NSL.
Ilikuwaje ukaichukua ule uamuzi wa haraka kwamba Gor akuwe bingwa,
Sasa ndio nakwambia uongozi hautaki mtu ana roho chafu ama roho ndogo. Tulikuwa na situation tukaulizwa na CAF. CAF akatuuliza hivi, tupatieni plan, mtamaliza vipi ligi yenyu? Tukaangalia tukajiuliza, hii ligi inaweza kuisha? Ikawa ni wazi hii ligi haiwezi kuisha. La kwanza, kwa nini? Kandarasi ya wale watu mwezi wa 9 imekaputi. La pili, tulikuwa katika curfew kabla president wetu aongeze curfew tena. Tukasema hata hii curfew ikiisha, wachezaji lazima waende kwa kiwanja wa train angalau mwezi moja. Ni kumaanisha umeingia mwezi wa 8.
ambapo ndo msimu mpya wafaa kuanza?
Ukiingia mwezi wa 8, hizi mechi 10, 11 zilikuwa zimebakia lazima zichezwe miezi ngapi? 2. Alafu lazima tuwapatie pre-season ya miezi ngapi? 2. Tukaingia mwezi wa 11. Tukajiuliza aje, is it practical? Tukasema sio practical, especially huu msimu wa transition, tunamaliza mambo ya KPL, tuna transition kwa mambo mengine. Tukakubaliana hivi kwamba haiwezekani. Na uzuri katika dunia ya nchi 211, I tell you my friend, sisi ni kati ya zile nchi chache zilikuwa na provision katika regulations inasema hii mambo ikitokea kama hii tunafaa kufanya vipi. Tukafuata 2.6.1, tukaangalia msimu ulikuwa umefika wapi, basi tukafuata kwamba msimu mahali ulikuwa katikati, nani aliyekuwa juu, kama mechi zote zilikuwa 16, aliyekuwa juu alikuwa sio mwingine ila bingwa Gor Mahia, na jina yake
Na tofauti yake na Kakamega Homeboyz ni alama 7, lakini wengi wanasema Kakamega angekata ule mwanya.
Ange Ngeli Ngeli Ange. Ndio maana kuna sheria. Sheria hakuna, hatuangalii timu, jina ya timu, hata kama ingekuwa ni Homeboys ama ingekuwa ni Mathare ama kama ingekuwa ni hiyo Kariobangi Sharks wanaiongelelea, tungekata hapo. Sheria ni msumeno inakata. Tulikuweka sheria, walisaini sheria, kila mtu amekubali. Kama singefuata hiyo sheria, leo ningekuwa hapa nikijibu lingine la koti, kwa sababu wale Gor Mahia wangefanya nini? Wangekuwa kotini wakisema tumenyimwa. Unaona yote yanakaa hivi. Sasa wamekwenda kotini pale katika tribunal na wanasema wangefaa kuendelea. Wakiwa pale kotini, president akaongezea siku 21. Na labda tena president vile mambo inakaa, labda ataongeza tena siku nyingine 21.
Haijulikani,
There is no knowing itaisha wapi. Na hiyo uncertainty ndiyo ilifanya tukafikia uamuzi kwamba hii season haiwezi kuendelea. Si kwa sababu ya Gor Mahia ama la point ya mwisho muhimu sana.
haiwezi kuendelea. Nilitaka tupunge nyinyi alafu tuje tuiweke hiyo pointi
Lakini ya mwisho ni kwamba football iko na ligi 7 kuanzia chini mpaka juu. Huu uamuzi haukuwa wa Premier League peke yake, ulitoka chini mpaka juu, tukapromote tukarelegate kutoka chini mpaka juu. Kwa hivyo hata sasa ukicomplain useme KPL, hawa wengine wote pia watanipeleka kotini.
hapo hapo kotini. Shikilia hapo hapo, nataka tupunge nyinyi alafu ndo niangalie matwiti pia pale kama kuna maswali mawili matatu kwa faida ukiwa nyumbani. Kwa hiyo zidi kuganda ya nyingi, manake kwa sababu ya muda pia kuna mambo mengi ya kuangalia. Sasa Nick, hapo hapo ndo tugusie hilo sasa la broadcasting. Huyo jamaa anasema ni ligi inafaa iendelee na ipeperushe moja kwa moja. Hapo hapo utamjibuje ndugu yangu?
Sio broadcasting peke yake. Kandarasi ya KPL inakuja tamati. Nimeshaongelelea haya mambo. Tunataka kurekebisha yale mambo hayakufanyika vizuri katika hiyo ligi. Umeona kwamba tumepata kwa mara ya kwanza sponsor wa Super League. Tukapata sponsor kwa mara ya kwanza kwa historia ya Kenya, grassroots football, Odibet. Wamekwenda kila mahali, wamepeana more than 25,000 pairs of uniform na footballs katika mashinani, mahali ambapo hata kiatu ya kucheza mpira ni shida.
Imefika safari hii.
Imefika safari hii, Safaricom Chapadimba imechezwa katika muhula wa 3, na wewe wajua Safaricom ukifanya mambo ya kipuzi wanaondoka, wanaendelea na wameendelea. In fact COVID ikianza tulikuwa Western tukienda kumaliza. Kwa hivyo tumepata sponsors hawatoshi hapa chini, lakini kwa record hawajawahi kuwa tena.
Katika Kenya Premier League hatungeleta sponsor kwa sababu hatukuwa in charge ya kutafuta mambo ya commercial. Sasa na kuhakikishia tu kwamba miezi zinazokuja mambo ya COVID yakiendelea kuisha, hii ligi itapata sponsor, na hii ligi sisi tunaipangia kwamba mechi zote 9 kwa simu yako huu unaweza kuziona katika weekend, ukalipia 200 ukaona mechi zote 9, ukaona highlights. Of course itakuwa ni kazi ngumu, lakini tutaifanya Makori, na hizi miezi mbili, moja mbili hapa mbele tutakaa nao tena, kwa sababu wengi wao wanakubaliana nasi kwamba lazima turekebishe moja mbili. Tunataka waendelee kuwa independent, lakini turekebishe haya mambo yamekuwa na msuko msuko hapo, ndio hiyo ligi ipate nguvu, sponsors waje kama vile walikuwa kitambo. Na mimi najua kabisa hakika kwamba COVID ikiisha ama mambo yakilegea hapa mbele, hiyo ligi itakuwa na sponsorship. Hiyo ndio
Kwa hiyo ligi kuu ya kandanda ya Kenya KPL itakuwa na mdhamini na mechi kutakuwa na uwezekano wa kupeperusha.
kutakuwa na uwezekano wa kupeperusha sio tu kwa runinga peke yake, lakini hata kwa simu. Ndio mipango yetu. Siwezi nikakwambia itafanyika mwezi wa 10 ama Januari next year, lakini naweza kuambia ni mipango tuko nayo na tutakimbiza hiyo mipango kabisa mpaka itimie, ndio Wakenya wafurahie.
Gor Mahia ndo mabingwa, mwelekezi wangu akiona wakipewa ubingwa mwaka 2019, ndo msimu kabadilika, kalenda ikaendana na mataifa yaliyokomaa, ndo pia tunakomaa komaa hapo sasa, ikawa kwamba msimu ni wa mwaka 2019 2020. Muliwasilisha jina lao kwa CAF.
Jina tulishapeana kitambo. Mimi nikiingia pale kwenye Twitter huwa siandiki upuzi, huwa naandika yale mambo yamefanyika. Gor Mahia tulishawapeana. Kuna stay imepeanwa pale katika koti ya tribunal. Tukasema sawa, sisi tutangoja. Tukienda tuambiwe tuwatoe na Gor Mahia na koti, mimi nitawatoa Makori. Unajua koti ikishasema sisi tunafurahia.
Ohaga anafaa kutoa mwelekezo zaidi tarehe 26 hiyo, kumradhi.
26 atasema kuna mention, labda ataendelea kusikiza hayo mambo yakiendelea. Sisi tumeona Uganda. Hapa Afrika ligi mingi zinasitishwa.
Waliikata?
Wameikata Burkina Faso, wameikata Angola. Sisi tulikuwa wa kwanza kukata, watu wakatubishana na sisi. Sasa nchi karibu 22 zimekata ligi. Kwa sababu Nick Mwendwa anaona mbele mapema, sasa mimi nipigwe, lakini Gor Mahia ni champions. Na wacha nikueleze kitu moja Makori.
Nieleze.
Mtu kama amekuwa akishinda ligi, wewe ulikuwa na fursa ya kumshinda mbeleni, saa hizi unasema unaweza mshinda. Saa zingine pia hii ingine ni kelele ya kupiga ya watu wanapiga kelele. Hii team imetuwakilisha katika Champions League. It is our most supported team. It is our best team for sure. Hata ukiangalia rekodi ya kitambo, sasa kubishana nao usiwapatie pale, mimi nashindwa wale watu wanataka vipi? Ukifanya decision mzuri ni shida. Ukifanya decision ya kufanya hivi, hata sasa ningeweka hao kama homeboys, tuseme wao ndio waende, ama ningesema ligi ichezwe, wangeicheza lini? Wangeicheza wapi? Viwanja vimefungwa, hata kutengeza jamaliza kutengezwa. Machakos sasa imekuwa hospitali tayari. Ingefanywa lini?
Kweli.
Na haya mambo ya COVID. Lakini Gor Mahia ni champion na si wao peke yao. Nairobi City Stars umeona kwamba wamepata promotion kwa mara ya kwanza.
Wampanda juu na waliwahi kuwa KPL.
Kwa mara ya kwanza Makori, Bidco imekuwa katika NSL miaka 20 na imekwenda katika Kenya Premier League. Na wale zile timu zingine pale zimefurahi kwamba haya mambo ni mambo ya health. Kwa hivyo lazima tuya support. Ni hapa tu kwa KPL na si KPL yote. Ni timu moja hapo na wenzao wale kazi zao wanaona ni kama zitakwisha, wako pale ndio wanakimbia kimbia wakienda kotini.
Sasa hapa hapa kuna kauli nzito ya kocha wa Pepeta Academy Zax Wawero. Anasema muulize Nick kama aliwahusisha hawa wadau wa KPL stakeholders kabla ya kutoa uamuzi kama ule.
Kuna mahali tunakosea. Nimekwambia ligi ni 7.
Sio KPL tu.
Sasa wewe utaongea na KPL peke yao? Tuliongea na wote. Waelewa? Ligi moja tu KPL, tuliongea na wote. Na tukakubaliana huu uamuzi ndio unafaa. Na sasa angalia tumeongezewa curfew. Sasa tukiongezewa curfew tena tarehe 6 iingie mwisho wa mwezi 6, watachezea wapi hawa wanakwenda kotini? Ni kujichocha tu na mambo ya fai. Makori, ni hii siasa na kuelezea kila mtu anataka tu ukifanya kitu nzuri. Kuna kitu umesema hapo mtu, kuna kitu umesema Kiswahili yako saa nyingine unipita. Mti mzuri ndio ufanya nini?
Ule mti ambao una matunda ndio pigwa mawe.
Ndio unapigwa. Sasa mti una matunda unapigwa, saa zingine hata hujui ukipiga huo mti matunda ikiisha utakula nini? Hata hawajui watakula nini matunda yangu ikiisha wenyewe.
Sasa hapa hapa huyo Zax ananiuliza kwamba nafikiri wakati mmoja mlikuwa mmekata rufaa kuhusu deni la Williamson Bobby. Labda imefika wapi? Madeni yake milioni 55.
Tunarudi kwa yale mambo ya wale watu walikuwa wanaongoza mambo ya usiku, si mambo ya mchana. Haya si mambo yetu. Wale walikuwa wanaendesha mambo usiku hawakuja hapa wakasema wamefanya yale. Kuna mtu alikuwa amepatia makocha wawili kandarasi. Sasa kocha mmoja yuko huko FIFA, kocha mwingine yuko hapa koti.
Hii koti yetu ya leba.
Ako hapa kwa koti, akapewa uamuzi milioni 55. Sisi tumeapili. Tunangoja mambo ya COVID yakiisha, labda tutakubaliana tusonge mbele. Haya mambo yote Makori, wajua niliambiwa leo ukiwa kiongozi ukipewa ndimu au kunywi ndimu, unachukua hiyo ndimu unachanganya na asali na nini, unatengeza drink na kufaa, inakuwa ni medicine. Na hivyo ndo tunafanya. Haya Bobby pia tutamaliza.
Huyu anaitwa Sampayo anasema amefurahishwa na kazi kuntu ya Nick Mwendwa kufika sasa, ila alileta karaa alipofanya uamuzi kwamba SuperSport wakaondoka. Hapo hapo kwa SuperSport.
SuperSport wao wametoka nchi, wametoka kule Ghana, wametoka nchi zote zilizokuwa hapa. SuperSport kazi yao ilikuwa iwatengezei pesa. Wakatumia kisingizio sasa ikapitishwa kwa Nick Mwendwa, kwa sababu Nick Mwendwa hafai kupata zile kura tu, ndio shida inakuwa hapa. Nataka kuambia hivi, kwa historia ya Kenya hakuna rais wa shirikisho amechaguliwa mara ya pili. Kwa historia ya Kenya hakuna yoyote alichaguliwa mara ya pili. Itakuwa ni Nick Mwendwa peke yake. Na wale makateli uliwatoa kwa ofisi lazima wapigane. Sasa unajua kuna mitandao, kwa mitandao, kwa magazeti haya siku hizi kuna gazeti lingine huko wameandika story karibu 42 za Nick Mwendwa, mbaya zote. Sasa mimi nashindwa, hata kama mimi ni mbaya nimepeleka team Cup of Nations, angalau ukiandika 10 mbaya si uandike moja mzuri. Lakini yote ni siasa Makori. Nasema hivi, tumerekebisha haya mambo, hatujakuwa perfect Makori. Miaka 4 zijazo tutaelekeza Kenya mahali juu zaidi.
Daniel Munyao akiwa maeneo ya Mombasa anasema kaunti 001 anatupia jicho mikiki mikiki na anasema hiki kipindi hakina mshindani. Anasema kuntu sana kwa Nick Mwendwa, mwambie ameshughulika 100% angalau safari hii tunaona mambo yakiwa ni ya mchana kama anavyosema yeye. Makali anasema, anaitwa Makali John, anasema bingwa huyu rais ndio mimi namtambua. Ningekuwa mimi ndio mmoja kati ya wale wajumbe wanaopiga kura ningepiga kura.
Hapo hapo Makori. Hapo hapo Makori. Wile kama unataka kubadilisha uongozi wa mpira, kila mtu hawezi kunipenda. Kuna wale hawapendi vile naongea, kuna wale hawapendi vile nafanya mambo vile wamekueleza, ni sawa. Kama unataka kubadilisha, ingia kwenye mpira, uwe delegate, uconvince wenzako, uje pale badala kwenda kotini, uje pale upige kura kwenye debe. Vile sisi tulifanya kutoa wale watu wa usiku, tukiwatoa tuliongea na wenzetu, tukafanya demokrasia, tukafanya kura, tukawatoa. Wengine wanasema wanataka kufanya hayo mambo, hata wajui delegate wanakuaga wapi, hata wajui kiwanja inakuaga wapi. Hao wameona tu mambo ya football kwa sababu Nick Mwendwa kwa gazeti kila siku, wanataka kuwa ma MP kesho, wanataka kuwa magavana kesho, wanataka wawe hapo ni 2022 wakuje kurana. Football haiendi hivyo. Kama unataka kubadilisha, mimi na invite tena, kura inakuja. Natumai kwamba tutafungua pale gate tena ya FKF katika electoral board, waje wajitoze kwa uwanja badala ya kwenda DCI, wajitoze kwa uwanja badala ya kuandika kwa mitandao vitu za uongo, badala ya kufanya gazeti article 42. Mimi sijui nimesimama aje hapa mpaka saa hizi. Article 42 mtu anaandika kila siku akiamka. Mimi nakueleza waje pale Joshua, waje wapige kura.
Hapo hapo kwa kura unasema waje pale wapige kura. Huwa wanasema kwamba ile mikakati ulioweka inakupendelea wewe.
Kivipi? Nikueleze hayo mambo ni mambo tu ya kipuzi tena ya kisiasa. Mwaka wa 2060, 2016, Kiswahili yako hii, Kiswahili yako ni changa mimi.
2016, 2016.
2016 nikichaguliwa, hii sheria ilikuwa vile vile. Hii sheria ilikuwa vile vile. Mimi sikwenda kotini kumshinda yule jamaa. Mimi nilikwenda kwa delegate, nikawa convince naweza kubadilisha. Tukabadilisha. Wao waende kwa delegates pala kufanya mambo yao wakiandika gazeti kila siku za uongo mingi zake. Nimeona hata wengine wameandika kwa hii gazeti yenu leo, Doris alikuwa pia DCI jana. Uongo tu. Uongo mingi wanaandika. Article nilikuwa peke yangu.
Pale jana mliandamana na nani?
Uongo tu. Nilikuwa peke yangu. Unaona vile nakwambia? Lakini ni sawa. Saa zingine gazeti pia lazima iandikwe ndio mambo iendelee mbele. Ukweli ni hivi. Wale wanaotaka hivi badala ya kufanya haya mambo, nawaambia tena leo kwa sababu watapoteza. Mimi naona muda unaisha. Na waongee na delegates, wa convince. Mimi naona muda unaisha, watapoteza tena, watalia tena zaidi miaka ingine 4. Wamesema mimi sasa nimekuwa dictator kwa sababu ma delegate Wamekwama pale pale walipokuwa. Na mimi nakuchallenge wewe Joshua, uende ufanye pia wewe mambo yako mikakati huko chini, uangalie hayo mambo ndio ujue yanatoka wapi.
Itakuwa muhimu. Huyu anaitwa Peter Mokaya na ananiambia tusiwe tunapiga hekaya nyingi jamani. Rais Mwendwa atuambie mikakati ipi na miundo ipi ameweka kuhakikisha Harambee Stars inadunda Qatar mwaka 2022. Kumbuka ile kundi letu linakaa ni kwa kiasi fulani lina upenyenye, manake yuko Mali, yuko Uganda na yuko Rwanda.
Mali, Uganda. Kuna njia hapo. Kuna njia hapo Makori mahali. Siwezi kuhakikisha, lakini kuna njia hapo. Wewe huoni hivyo? Lakini unajua hiyo group ikiisha, kuna group nyingine. Hiyo group ya pili ndio uanzito. Lakini impossible is nothing. Tulikuwa kwa impossible tukicheza kwenda AFCON kwa mara ya kwanza miaka 15 tulikwenda. Mimi sitaki kuambia Wakenya lazima tutakwenda katika World Cup 2022 kwa sababu mimi si Mungu, sipangi. Lakini mikakati tunayo. Kama hawa wachezaji CECAFA ya 2018 tuliwalipa shilingi 600,000 wakati tuliposhinda 2017 tukienda Machakos tukawalipa kwa mara ya kwanza 600,000.
Ile ya 2017 hapa Machakos.
Katika hii AFCON tumewalipa captain huyo 1.8 million shillings na wakapiga ile ball wakainuka. Tulicheza na Algeria na Senegal, tukubali kwamba kidogo wao pia investment yao iko mbele, vijana wanao wengi, lakini tutarudi tena after COVID, tutaunda mikakati tena na sasa tutarudi pale kwa youth, kwa sababu angalia kwa youth tuko na Center of Excellence. Vijana pale wa miaka 16 wanasongesha ile kitu. Tuko na under 20 imekwenda pale Uganda ikakuwa namba 2. Tunaendelea tukienda juu, tuko na under 23 inapiga mambo yake. Haya mambo yakiisha, tutafanya vyovyote tunavyoweza kuona kwamba Kenya inaweza kuipatia shot. Kitu ya kwanza ilikuwa kuondoa hii mambo ya makochi yanatuzuia kuenda. Nimekueleza leo kinagaubaga kwamba Kenya itakuwa katika ile campaign ya kuenda pale Qatar 2022, itakuwa Disemba. Natumai kwamba Wakenya wengi wataingia pale na kwamba Mungu atusaidie tuwe pale. Hata kama hatutoenda, tunataka kuonyesha Wakenya kwamba tutajitahidi zaidi vilivyo kuwa pale katika Qatar. Na sasa naona kwamba hii 2021 pia sasa AFCON haijulikani kama itakuwepo, kwa sababu ilikuwa iwe Januari mwezi wa 6 ndio hii na COVID, hatujui COVID itafika wapi.
Manake ni ya Januari na muda unasonga.
Kwa hivyo kidogo iko kwa balance, lakini mimi nasema kwamba uongozi wa football, the reason why unaniona ukisikia kuna DCI, ukisikia kuna leo kuna story ya Kochare, sijui kuna story ya nini na nini, is only kwa sababu kura haikuisha. Kwa sababu kuna mtu alikatizia hiyo kura mara ngapi? Kama ingeisha haya mambo ungeyaona. Na kwa sababu hiyo miaka 4 tulikuwa tunabishania nini? Hatukuwa tunabishana. Tunabishana huu wakati kwa sababu ya kitu inaitwa ballot. Hapa Kenya ukifika wakati wa kura mambo yanakwenda vile.
Nataka tusalie hapo hapo kwa kura, manake mwaka 2016 ukipiga kampeni ilikuwa ni team change na bado imesimama team change. Ni nini unahisi kwamba Team Blue sasa safari hii, ni nini unahisi kwamba hujakifanya ndani ya kipindi hichi cha miaka 4 ambacho ndio itakuwa ajenda yako kubwa katika muhula wako wa pili iwapo utachaguliwa tena?
Team Blue. Team Blue sasa. La kwanza ni kwamba kumekuwa na mambo mengi ya fedha, kwa sababu ya wale jamaa wa usiku walituachia mambo mengi sana walikuwa wanafanya usiku. Kandarasi hazipo, kandarasi mbaya, madeni ya mahoteli na nini. Tumeng'ang'ana madeni ya watu wengine tumewalipa, walikuwa wametuachia hayo mambo. Tumepigana nao miaka 4 mpaka hivi sasa tunapigana na hayo mambo, kwa sababu naweza kuambia haya madeni tutaendelea kuyalipa miaka ingine labda 4, lakini tunakuja juu, tunakuja juu. Hata na hivyo tunakwenda Cup of Nations, akina dada tunawapeleka Cup of Nations, waona. Hata na hayo madeni, hii miaka 4 tunataka tustabilize hiyo ship iwe sasa imekuwa solid vizuri. Ya kwanza. Ya pili ni mambo ya sponsorship. Tumeona kwamba mwaka uliopita tuliongezea sponsorship, lakini hazitoshi. Hazitoshi. COVID ikiisha, tunataka tuone kama tunaweza ongezea partners, kitita kiongezeke. Na hapo kwa mambo ya kitita unasikia kuna kelele. Kitita kiongezeke ndio increase. La tatu ni mambo ya youth, tulikuwa tushayaanza. Kila mwaka tumeregister 17,000 mwaka wa kwanza, 25,000 mwaka wa pili. Yale maslahi ya mchezaji, yale tumeongelelea kuwalipa pesa zao, yale tumeongelelea kwamba hawa vijana wadogo tumewapatia opportunity ya kucompete, tumewapeleka Spain, tumewapeleka England, wamecheza football. Tunataka sasa tuje tupange mkakati tuongezee, kwa sababu haitoshi bado Makori, football Kenya ni kubwa. Turudi katika grassroots na hawa sponsors wetu, tuongezee footballs, tuongezee na viatu, tuongezee na uniform, zile ingredients za mchezaji.
Kucheza kandanda, akianza pale chini miaka 9, miaka 12, azoe, awe na uzoefu na tuongeze hiyo coaching. Then coaches wetu sasa tumewatrain wale 2000 nimekuwa nikiongelea, tuwaongezee na shahada ndio wawe katika hali ya juu tukiendelea mbele. Miaka 4 tukiingia pale 2025 tukifanya hayo nitaridhika. Kuna mengi hatuja accomplish kwa sababu ya hii kelele ya watu wa usiku na hii mambo ya kunishika mguu nikitaka kutoka, na ni kawaida katika siasa.
Hapo hapo kwa madada, kumekuwa na changamoto nzito sana upande wa mabinti, ligi yao haijakuwa tisti. Mwanzo marupurupu yao wengi wanadai hadi leo hii, akiwemo Esse Akida, na ndio maana hakuwahi kurudi tena katika timu ya taifa, ndo kulikuwa na madai. Iweke ieleweke.
Katika kandanda ya wanadada niliwapata kama hawana uniform. Wale jamaa wa usiku walikuwa wanatumia uniform ya vijana kwa wasichana. Walikuwa wanalala kwa changing room Kasarani nikija. Walikuwa hawaendi mechi nikija. Doreen Nabwire katika career yake yote, one of our best players, alicheza mechi 6 peke yake nikija kwa ofisi. Nikija kwa ofisi kwa huo mwaka ya kwanza tumewapeleka Cup of Nations. Tukawalipa shilingi 300,000 plus. In fact, Makori, katika hii shirikisho 33% kabla AFCON ya pesa zetu zilikuwa zinaenda kwa wanadada. Tuka establish nikija hawakuwa na ligi Makori. Ligi ilikuwa mnakutana pale Nakuru, mnacheza kaligi kadogo, mnaondokea. Sasa tukakuweka ligi Women Premier League. Tukaweka nyingine chini yake Women Division 1. Imechezwa sasa kwa hizo miaka, tukaanza kuwalipia kwa sababu football ya wasichana ni special. Tunawalipia kiwanja, tunawalipia ambulance, tunawalipia vitu zote isipokuwa mshahara. Wanakwenda pale. Kwa mara ya kwanza mwaka uliopita tukawapa kitita cha 750,000 kuwapatia boost. Pesa ya FIFA kuwasukuma kuwapatia boost. Tumefanya mengi sana kwa kina dada. Mwaka uliopita, mwaka wa 2018, ni CAF tu ndio walituondoa pale. Kama sio hivyo kwa mara ya pili tungekuwa Cup of Nations. Sasa tukiendelea mbele na kuhakikisha hivi, hawa akina dada wetu tumepata team second generation. Wamekwenda pale Turkey kucheza na team za World Cup zile ziko juu, wakaonyesha umahiri wao. Miaka inayokuja wewe ushasikia Kenya imeenda tournament international ya wasichana? Haijawahi. Ndio nakwambia katika wasichana tumesonga mbele hata zaidi hatua kuliko vijana katika shirika yangu. Hizi miaka 4 zinakuja tuko na women program ya FIFA ya leadership, makocha wa grassroots. Mpaka pia tufungue center of excellence ya wasichana ya football. Tuwe tuko nayo, tuendelee kufanya kazi na haya mashule kuleta hii generation nyingine. Sasa umeona Gentrix Shikangwa, msichana ametushindia CECAFA hapa akipiga bao kweli pale akifanya mambo yake, msichana mdogo miaka 18 19. Haya mambo hayakuwepo na wale jamaa usiku. Ndio nasema ni kama usiku na mchana, tumeleta mchana na mchana, tutaendelea kufanya haya mambo waziwazi tukiwaelezea Makori.
Martin Moses, huyu ni mchambuzi wa soka, anasema muulize Nick kuhusu soka kina dada. Ndio hiyo hiyo nimeiweka, hata sikuwa nimeona kauli yako hapa. Tukihitimisha, shirikisho la mpira miguu duniani FIFA litatoa kitita fulani kwa faida ya kukabiliana na COVID-19. Labda ngapi mtapokea ama mshapokea ama mipango ikoje?
Hatujajua kwa sababu FIFA walituitisha data, wakauliza mna ligi ngapi, wachezaji wangapi, makocha wangapi, referees wangapi, walikuwa wanapata nini, walifanya nini. Naelezwa katika FIFA kwamba kuna mkutano mkuu mwezi wa 6 tarehe 26, watakalia hayo mambo chini kujiuliza ni kipi wanachoweza kufanya katika football kwa nchi tofauti. Alright? Hivi sasa hatujui tutapata nini wala ni ngapi, lakini kwamba FIFA kupitia Gianni Infantino wameweka mikakati kwamba wanataka kufanya kitu kuhusu haya mambo, na tukipata tutakueleza tena. Tunasema tuko kwa mchana sisi, si kwa usiku. Tutakueleza tena hapa kwa show yako Makori, tukuambie mambo yalivyokuwa. Labda pande yangu niki summarize ni kusema hakuna kiongozi, wazungu wanasema worth his salt, ambaye hataenda DCI, ambaye hataenda Hague. Lakini kuenda Hague haimaanishi kwamba utakwama huko Hague. Hakuna kiongozi ambaye worth his salt atakosa kuongoza kwa sababu kuna kelele. Sisi ni shirikisho la kwanza kurudishwa kwa kura kwa mara ya tatu, halijawahi fanyika, na bado tuko tisti vile unasemanga, tumesimama strong. Nataka kuambia supporters wetu waendelee kusimama strong, tusiwache hawa makatelo wa usiku Warudi kuharibu haya mambo tena. Wao wanaona kwamba kuna mambo ya kuharibu na ya fedha, ndio maana wanaongelea kila wakati. Sisi tuko sawa Makori, tutaendelea kuyafanya na kutengeza. Na hii kura Makori, nimekuambia tena kwa mara ya tatu, pale Kasarani ndio ya mganga italia, my friend,
Ilie itakuwa starehe zaidi, lakini Rais wa FKF Nick Mwendwa, asante sana kutenga muda wako kuja hapa nyumbani, au sio?
kabisa.
Nashukuru.
Simu wataendelea kupiga, zilikuwa nyingi sana jana, nimeziona zikiwa nyingi, watakutafuta tena leo, lakini mambo lazima tuendelee kufanya kazi.
Kabisa. Kabisa. Huyu anaitwa Mugendi, ni afisa wa soka katika eneo la Pwani, anasimama sasa katika baraza kuu la FKF. Anasema amefuata kwa karibu sana akiwa kaunti 001 maeneo ya Mombasa.
Ndio hao delegates, ndio hao delegates wale nimekuambia. Pia wewe Makori waweza kuwa mmoja, chunguza hapo ndani.
Huyu anaitwa Pastor Brian Mokua aka Pastor, anasema amefuata kitu kwa karibu sana moja kwa moja kutoka kaunti ya karibu na kwangu kule Kisii. Shughuli nzito hiyo. Kwa hiyo chukua ili gazeti, ingia karantini, angalia angalia mambo yako, ili ni la nakala hii ni ya jana, alafu sasa inakuja nyingine.